Unaweza kuketi kidogo. Basi Baba Askofu, Assistant PMS Director, mapadri, watawa wote, na wapendwa PMC Animators, tumsifuni Yesu Kristo. Basi ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika kathedro yetu ya St. Joseph the Worker hapa Ngong, tukiwa tunamshukuru Mungu kwanza kwa safari njema ambayo ametujalia wale wa kutoka mbali na karibu, tunapojumuika pamoja kama PMC Animators, tukishirikishwa na neno la Mungu na wito ambao tumeitwa ili kuleta imani kwa watoto wetu wa PMC. Nawashukuru sana kwa kutenga siku hii na kuja tuweze kujumuika pamoja kama familia moja katika jimbo letu. Na wakaribisheni nyote tuwe pamoja kwa misa hii takatifu tukiongozwa na Baba Askofu wetu wa jimbo letu, Bishop John Oballa Owaa, na tuwe pamoja, tuinuane, tusaidiane, tusikilize neno la Mungu, na tukitoka hapa tutoke tukiwa na nguvu mpya kwamba mnatambulikana kazi njema ambayo mnafanya katika parokia zetu, vigango vyetu, na Mungu aendelee kuwabariki pamoja na familia zenu na kazi zenu. So ningeomba basi tuweze kusimama na kumkaribisha Baba Askofu atuongoze katika misa hii takatifu. Tusimame wote, alafu tutapiga makofi matatu ya kumkaribisha Baba Askofu. Moja, karibu Baba Askofu, utuongoze kwa misa takatifu. Asante.
Asante sana Director wa PMS katika jimbo letu la Ngong, Vicar General, kwa kutukaribisha asubuhi ya leo tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii kwa ajili ya waamini wote, na hasa siku hii ya leo kwa njia ya pekee kwa walezi wetu. Walezi ni wazazi, PMC Animators. Na hatuwezi kuwaombea bila kuwaombea watoto wote over whom you have authority in the name of the church to guide, to accompany. Tunawaombea pia mapadre wetu, watawa wanaotembea kwa pamoja nanyi katika utume huu wa kuwaelea na kutunza watoto wetu kiimani. Walimu wetu wa dini pia wanachangia katika safari hii. Basi wote kwa unyenyekevu mkuu tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka hii, tukimshukuru kwa wema wake wote na uaminifu wake wa kila siku kwetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Kwa kuwa sisi sote ni dhaifu mbele zake Mwenyezi Mungu, tujinyenyekeze, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu kwa moyo safi. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, ulipenda kumchagua Maria mwenye heri kuwa hekalu safi la kukaa neno wako. Tunakuomba utujalie ili tukiwa tumeimarishwa kwa ulinzi wake, tuwe na moyo wa kuadhimisha siku yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika barua ya Mtakatifu Yuda. Nyinyi wapendwa wangu, kumbukeni yale mlioambiwa hapo kwanza na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Zidini kujijenga kikamilifu kwenye imani yenu takatifu. Salini kwa nguvu za Roho Mtakatifu na bakini katika upendo wa Mungu, mkimngojea Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwa huruma yake awape uzima wa milele. Muwe na huruma kwa wenye mashaka, waokoeni kwa kuwatoa kwenye moto, wahurumieni wenye hofu, lakini chukieni hata mavazi yao waliochafuliwa na tamaa zao mbaya. Kwake awezaye kuwalinda msianguke na kuwatetea, kuwaleta pasipo hatia hadi mbele ya utukufu wake. Kwake aliye peke yake Mungu, mkombozi wetu, utukufu, ukuu, nguvu na mamlaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kama mwanzo na sasa, kama mwanzo, sasa na milele. Amina. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. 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 E Mungu, u Mungu wangu, alfajiri ninakutafuta kwa dhati. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku kama nchi kavu yenye kiu isiyo na maji. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Nimekuja mbele ya madhabahu yako, nione enzi yako na utukufu wako. Huruma yako ni bora kuliko uhai. Midomo yangu itazinena sifa zako. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Nitakusifu pindi niishipo, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itashiba kama kwa karamu, kwa midomo ya furaha kinywa changu kitakusifu. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Shangilio la Injili. Neno la Kristu likae ndani yenu kwa wingi, mkimshukuru Mungu Baba kwa njia yake.
Bwana awe nanyi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu na wafuasi wake walifika tena Yerusalemu, na alipokuwa akitembea hekaluni, makuhani wakuu na waandishi na wazee walimjia, wakamuuliza wakisema, kwa mamlaka gani unafanya hayo? Au ni nani aliyekupa mamlaka hayo? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, mkinijibu nami nitawaambia ninafanya hayo kwa mamlaka gani. Je, ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa mwanadamu? Nijibuni. Wakashauriana na kusemezana, tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumsadiki? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliwaogopa watu, kwa maana watu wote waliamini kwamba Yohane alikuwa kweli nabii. Basi wakamjibu Yesu, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninafanya hayo kwa mamlaka gani. Injili ya Bwana.
Mahujaji wa matumaini, God is good and all the time. Sisi sote tunakumbuka mada ya mwaka huu kwa watoto wetu wa PMC, umoja katika Kristo na pamoja kwa umisionari. One in Christ, united in mission. Ni wakati kweli mwafaka tunaposherekea pia jubilei ya miaka 50 ya uwepo wa jimbo letu la Ngong. Jubilei yenye mada Go and make disciples. Nendeni mkawafanya wengine wanafunzi wangu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha hata mwaka huu jinsi tunavyofanya kila mwaka kuwa na misa hii ya pamoja nanyi walezi wa watoto wetu wa PMC, animators wao, ninyi mliowaongoza kwa kiroho, kwa kichungaji, kwa kimaadili, ili wapate kuwa watoto kweli marafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuwa animator, kuwa mlezi wa hawa watoto requires that you, first of all, be people of faith. People who are aware that faith is the foundation of your mission, of your calling. St. Jude tells us that you build on that faith. And that is how you will be able to understand the language of the children, to guide them, to shape them into the likeness of their friend and their model, our Lord Jesus Christ. Kuwasaidia katika maendeleo yao na hija yao na matembezi yao ya kuwa Wakristo katika imani. Unapoitwa kuwa mlezi, ni kuchukua utume huo wa kuwatunza katika imani. Because we all have a duty to help those who are growing in faith, who are weaker in faith, to strengthen and convince those who have doubts, who are young in faith, so that they do not fall away from faith. St. Jude tells us that katika ulimwengu huu kutakuwa na wale wanaohubiri injili tofauti na injili iliyohubiriwa na mitume, injili tofauti na ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kutakuwa na wale ambao watakuwa kama mawingu bila mvua, like clouds that do not bring rain, giving great promises but not living up to the promise. Na walezi wanao jukumu ya kuwaongoza hawa watoto katika pure faith, katika mafundisho halisi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jana katika Injili tulisikia jinsi Yesu aliyokuwa anaona njaa, akaenda kutafuta matunda kwa fig tree na hakupata hata moja. A tree with beautiful leaves bila matunda. Yes, in the world there can be those beautiful trees without fruits. The faith they have is strong and genuine, But this faith cannot help them to bear fruits of love, fruits of mercy, fruits of forgiveness, fruits of kindness, fruits of living in the truth of the gospel. The faith does not help them to bring peace in whichever community they live. When there are tensions or conflicts or difficulties, the faith does not help them. In the world, there are those who are ready for new ideas. Every new idea that comes, they want to embrace. In the end, they are spread out so thin that they cannot focus their energy to do that which is important. Walezi ni wale walio focused, wale walio katika maisha yao pia wanazaa matunda. Walezi ni kama yale mawingu yaliyoleta mvua katika kanisa takatifu la Mungu, katika maisha ya watoto. When they run towards you, when they cannot wait to listen to what you tell them, ni ishara ya kwamba wamegundua uwepo wa haya matunda maishani mwako. They feel loved. They feel appreciated. They feel accepted as they are by you. When you see them running away from you, get the message. Get the message. And rectify that which might keep them off. Children speak their minds. If you listen to what they are saying, they will give you a proper feedback. If you genuinely love them, ikiwa unawapenda kweli, they will feel it, they will see it, they will speak it, they will demonstrate it by their obedience towards you. Ndio maana ninyi walezi, kama sisi sote wa Kristo, tunahitaji ya kuomba sana ili Mwenyezi Mungu aiboreshe imani yetu, especially those like you who are like mirrors to the children. Ninyi ni kama vioo kwao. Children are not foolish, they are not slow. We say monkey, monkey see, monkey do. Have you heard that expression? Monkey see, monkey do. They watch very closely. They watch mifano bora yenu, ili wapate kuyafuata. When you talk to them and encourage them in prayer, they want to see whether you are also people whose hearts truly hunger for God, to use the words of Zaburi ya leo. Are you people whose hearts truly hunger for God? During Corona, some three men visited me, and they had not been to church for 6 weeks when they visited. For 6 weeks, they had not stepped into any church because of those guidelines that were given. So after everything else, after meals and everything, one of them put up a request. Said, "Bishop, yes, you have prayed for us, you have blessed us, but before we go, just show us the tabernacle in your chapel. We just want to see the tabernacle. Even if there's no Holy Communion, just to see the tabernacle. Allow us to pray quietly before the Blessed Sacrament." I was cut to the heart by that desire, that strong longing to be in the presence of the living God. Children will pick that. They will pick it from you. Ikiwa unawaambia tu kupenda kusali na kuomba mara kwa mara, au wewe pia kweli ni mtu anaye nourish imani yake kwa maombi. A soul that longs for God, that thirsts for God. Let them see you going to confession. Let them see you going to confession. Waone jinsi wanavyojinyenyekeza na kutubu dhambi zenu. Who of us can stand before God and say, we are pure, Lord, we have no sin? Fact, St. John says, if anybody says he or she is not a sinner, he makes Christ a liar, because sisi sote, and we cannot remain in the pigsty kama yule mwana mpotevu. Hatuwezi kukaa kule milele, inatubidi kurudi nyumbani mwake Baba, Baba yetu aliyetupenda. Have the courage and the humility to confess your sins. Ukiwaambia ili hawa watoto pia wapende kutubu dhambi zao kwa mfano wako, yes, wataelewa vizuri sana Kwamba it is not something that is just said, it is done. Christ gave authority to his apostles. Those whose sins you will forgive will be forgiven. Those whose sins you will not forgive will not be forgiven. Of course, they don't forgive in their own names. They forgive in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, the mystery that we celebrate tomorrow. Have the humility and the courage to lead by example. Only God is capable of keeping us from stumbling. But when we stumble, when we fall, when we fail, when we sin, we should not live in that sin, but have the courage to confess it. Jesus was asked many questions, and today even the scribes and the Pharisees asking, by whose authority do you do these things? By whose authority do you throw away the tables in the temple? By whose authority do you act? Walezi, hata ninyi watoto watawauliza maswali mengi. And children ask very tough questions, eh? Very tough. Children will ask you, mlezi, we animator, you talk to us about God. Who created God? Who created God? Mtoto will ask you, wewe, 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 animator, you talk to us about receiving the body and blood of Christ. I've watched you 4 times. I've not seen you go. What is wrong with you? Hawaogopi. They will tell you. They will ask you. It's like saying, by whose authority are you telling me to go to Holy Communion? Mwalimu, animator just saw how you lost your temper instead of talking to us calmly. Ukawa na hasira kuu, ukatupia maneno. So when you are now asking me to be calm, nani amekupa mamlaka? Where have you got that authority from? Yes. Yes. They will ask questions. Ndiyo maana leo na siku zote na katika utume wenu tunawaombea hekima. Roho Mtakatifu awajazie hekima ya kuwatunza hawa watoto. Children can be disorderly and noisy. It's not easy to maintain order and silence among them. That's why every single day katika utume huu, ask for patience. Patience. A lot of patience.
Utulivu na uvumilivu unapowatunza, unapowasaidia kuwa na life that is shaped by Christian life. It can be noisy. There's a story of someone who asked a rabbi, "Rabbi, is there a blessing for children?" And the rabbi said, "Yes, there is blessing for everything. May the Lord bless children and keep them away from the rabbi. Keep them away." Our Lord Jesus says the opposite. Wacheni watoto, wacheni watoto nje kwangu. Let them come to me. Let them come to me and learn from me and receive my love, my embrace, my acceptance of them. Let them come to me. Ninyi walezi ndio vyombo vya kuwaleta watoto wakae karibu na Bwana wetu Yesu Kristo. Yeah. But you also have a duty to correct them. To correct them. They need mwongozo. They need guidance from you. But guidance that is firm and gentle because it is given with love. I went to a place, and as usual, watoto wa PMC walikuwa na liturgical dance. I saw two of those dances that I thought were inappropriate for the liturgy. Sikusema chochote, lakini baada ya misa I asked for three animators under that parish, and asked them, who taught those children those kind of dances? One was honest enough to say, "I'll be very honest with you, Askofu. It is the children who insisted that they had seen that kind of dance, and so we allowed them, the two who had seen it, to teach the rest." Utume wako kama mlezi is not to let anything go just because it has been seen somewhere. This is a graceful, graceful dance. You see the way you have done it today? Makofi kwenu. I was watching. So far, the way you have done it today, it is the upper part of the body. Upper part. Tunaelewana? Upper part of the body. Liturgical dance. It's not just any dance. It's a liturgical dance. Tafadhali. I'm speaking very firmly and very seriously about this. Hata kwa vijana wetu, sometimes it is completely more than Ndombolo ya Yesu. It is something else. AI generated with exaggerations.
that will take people's minds away from worshiping the true God. I notice it also sometimes. It's good to be frank. I don't know whether it is programmed so or the organists introduce it. Even a hymn as solemn as Utukufu, the organist will lead us nicely, and then at other times it becomes like, what is it? Mario Nalembio. Mmesikia? From where? From where? From worship now to Lingala music. Even if it is for 3 seconds, it's enough to distract people. These are small, small things that we must be aware of and keep off. Eucharist ni kionjo cha paradiso. Kionjo cha paradiso. Tuwe na dance na nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Finally, ninawaombea walezi wetu, ikiwa kweli we are one in Christ na united in the mission, wajenge umoja kati yenu. Build, nourish that unity among yourselves. This is how you also work for your holiness as a person, as a member of the church. Working together with priests, working together and closely with parents, not allowing any conflicts to divide you, not allowing any of you to carry out the work shingo pande, eh? Shingo pande. But with joy and with that love, and if there's any misunderstanding, solve it, and then you continue working together as mirrors for these little friends of Jesus. I tell you, you may not know what you are doing in the lives of these young ones, lakini baadaye mtaelewa. The influence that you have in their lives, the seed that you plant in their lives, the firmness of faith that you try to shape by those small, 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 small words of encouragement or correction. You may not know now, because these children will not forget how you helped them grow in faith, how you helped them grow in the love of the church, how you helped them grow in prayer, how you made them conscious of their duty to help other children, children helping other children, how you helped them be obedient to the authority of their parents or people who are older than themselves. You may not know it.
Later, when they come and meet you somewhere and tell you, "Do you know James? Do you know Monica? Do you know sister? Do you know brother? Do you know father? What you told me, how you guided me in faith." Because we are building today's church and tomorrow's church. And this foundation here that we all put our hands together by the grace of God to build this foundation will not be broken by the many trials that they will receive. They will remember the foundation that was laid. So we pray for you as we thank you for your commitment and your devotion. We pray for the chaplains, we pray for the directors in this noble mission that the Lord has given us all to accompany the children and enable them, surround his table of the Word and of the Eucharist, so that nothing will ever separate them from the love of Christ, and may nothing also separate us from that same love, so that the Lord may bless the work of our hands and give us the grace to continue with it without any discouragement, but counting on the presence of God with us in whatever we do. Tumsifuni Yesu Kristo.
Ya malaika husujudia alama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana.
Nakuomba, ee Bwana, ujalie kafara na upatanishi wetu, naleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo ya kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Leo na askofu wetu Yohane, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyowekwa hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wako waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mbaya unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, umetushirikisha chakula cha kiroho, tunakuomba utujalie ili tukimwiga kwa bidii Bikira Maria mwenye heri, tulihudumie daima kanisa na tufurahie hali ya kuwa watumishi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanaye na Bikira Maria mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kumpokea muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.